Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu katika kusoma hii risala ya al-Allama al-Mufassir al-Faqih al-Usuli الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمنا الله تعالى وإياه, risala ambayo inaitwa Risalatun fil Hathi ala Ijtimai Kalimati Almuslimin, risala ya mahimizo ya kuwa moja neno la Waislamu, wa dhammi tafarruqi wal ikhtilaf, na kubezwa kufarakiana na kutofautiana. Katika darasa ya jana tulisoma madhara ya ikhtilafu na mizozo na kuchukiana baina ya Waislamu, na tukasoma vile vile faida za kuwa kitu kimoja Waislamu, kupendana, kushirikiana, kuungana. Katika darasa ya leo mwandishi wa hii risala ametoa nasaha muhimu ambazo zinahusiana na hili jambo la kuwa kitu kimoja Waislamu na kuachana na mizozo na ikhtilafu na kuchukiana baina yao. Fayaqul almusannifu rahimahullahu ta'ala, faslun idha ulima hadha, likishajulikana hili, falwajibu ala almuslimina umuman, jambo la lazima kwa Waislamu wote, wa ala ahli alilmi khususan, na kwa wale wenye elimu hasa, an yas'au fi hadha al-amri, wapupie katika hili jambo, yani wapupie katika jambo la kuunganisha umma, la kuwaunganisha watu. Wayatahammalu min ajlihi almashaq, na wavumilie kwa ajili yake, yani kwa ajili ya hili jambo, almashaq, zile tabu ambazo zitawapata zitawasibu, wavumilie, wazibebe kwa ajili ya kulitimiza hili jambo. Wayabdhulu juhdahum, na watoe juhudi yao, wa taqatahum, na nguvu yao, fi husuli tawadud, katika kuleta mapenzi, kupendana baina ya Waislamu, wa adami taqatu, na kutokukatana, watahajur, na kuhamana. Wayuraghibu ghairahum fihi, wawahimize wengine, fihi, katika hili jambo, imtithalan li amri llah, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sa'yan fi mahbubi, na kwa ajili ya kukimbilia kile ambacho kinapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapenda Waislamu wawe kitu kimoja, Waungane. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi Waislamu kukhtalifiana na kugombana na kuhamana. Kwa hiyo anasema al-musannif rahimahullah, wa yuraghibu ghayrahum fihi, na wawahimize wengine fihi, katika hili jambo, imtithalan li amri llah, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuwe wamoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa sa'yan fi mahbubihi, na kwa ajili ya kupupia katika jambo ambalo analipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa talaban lizulfa ladayhi, na kwa ajili ya kutaka azulfa ladaihi, ukaribu kwake yeye, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ni ibada, na ibada akiendea Muislamu inakuwa ni sababu ya kuwa karibu na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Fayuwattinu anfusahum, wakituliza nafsi zao, ala ma yanaluhum minan nas min al-adhiyati al-qawliyya wal-fi'liyya, ma'a annaha satanqalibu in shaa Allah rahatan wa muwasalatan diniyya. Fayuwattinu anfusahum, watulize nafsi zao, ala ma yanaluhum, kwa yale ambayo yanawapata wao, minan nas, kutoka kwa watu, min aladhiyati alqawliya, katika maudhi ya kauli, walfi'liya, na ya vitendo, maa annaha satanqalibu insha Allah, pamoja na kwamba haya maudhi yatageuka insha Allah rahatan, yatageuka yatakuwa ni raha, wa muwasalatan diniya, na itakuwa ni sababu ya kuungana katika dini. Kwa hiyo watulize nafsi zao, wavumilie katika yale maudhi ambayo yanawapata kutoka kwa watu, maudhi ya kauli, ya vitendo, wavumilie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maudhi yatakuja kugeuka na kuwa rahatan, kuwa raha wa muwasalatan diniya, na kuungana katika dini, na watu watakuja kufurahi baada ya kupatikana umoja na baada ya kuona zile faida kubwa na yale manufaa makubwa ambayo yanapatikana Waislamu wakiwa kitu kimoja. Anasema rahimahullahu ta'ala, wayuqabiluna almusi'a ilayhim bil'afwi anhu was-safhi wa salamati an-nafsi. Wayuqabiluna almusi'a ilayhim, wakabiliane na almusi'a ilayhim, na yule ambaye anawafanyia ubaya, bil'afwi anhu, kwa kumsamehe yule ambaye anawafanyia ubaya, wakabiliana naye kwa kumsamehe, wasafhi wa salamati nafsi, na kusalimika nafsi. Maana yake nafsi zao ziwe salama kwa huyu mtu ambaye anawafanyia ubaya. Wayuqabiluna almusia ilayhim, na wanakabiliana na yule ambaye anawafanyia ubaya, bilafwi anhu, kwa kumsamehe, wasafhi, safhi ni vile vile kumsamehe, wasalamati nafsi, na wakabiliana naye kwa kusalimika nafsi, yani nafsi zao ziwe zimesalimika na vifundo na chuki. Wala yuamilunahu, wala wasiamiliane naye, Bima amalahum bihi, kwa yale ambayo yeye amewafanyia muamala, wasije wakamfanyia muamala kama wa kwake. Sheikh anafafanua anasema, bal idha amalahum bilbughdhi, bali akiwafanyia muamala wa chuki, amaluhu bilmahabba, wao wanamfanyia muamala wa mahaba, wa mapenzi, muamala mzuri wa mapenzi. Wa in amalahum bil adha, akiamiliana nao kwa maudhi, amaluhu bil ihsan, wanamfanyia muamala wa ihsani, muamala mzuri, muamala wa wema. Wa in amalahum bil hajri, akiwafanyia muamala wa kuwahama, wa tarki salam, na kuacha kuwasalimia, kuacha salam, amaluhu bibadli salam, wanamfanyia muamala wa kutoa salam, walbashasha, na kuwa na bashasha, walini lkalam, na maneno laini, waduai lahu bidhahri lghaibi, na kumwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuti'u anfusahum, na wala wasitii nafsi zao, al-ammarata bisu, ambazo zinaamrisha mabaya, bimuamalatihi, kwa kumfanyia muamala, min jinsi ma amalahum bihi, kwa kumfanyia muamala jinsi ya muamala ambao yeye amewafanyia. Wasije wakatii nafsi zao wakafuata nafsi zao, kwa sababu nafsi huwa inachukia na inakasirika na inapenda kulipiza ubaya. Wasije wakafuata nafsi zao wakamfanyia muamala mbovu kama ulivyokuwa muamala wake, bali wao wafanye muamala ambao ni mzuri. Falaisat hadhihi halat al-anbiya, falaisat hadhihi, haikuwa hii, falaisat hadhihi, haukuwa huu, yani huu muamala wa kulipiza ubaya kwa ubaya. Falaisat hadhihi halat al-anbiya, haikuwa hii ndo hali ya manabii. Manabii hawakuwa hivi. Wa atba'ihim, na wafuasi wao. Bali haluhum, bali hali yao, alafu ni kusamehe. Bal haluhum alafu, hali yao ni kusamehe. Wasafhi an ahli aljaraim, na kuwasamehe wale wenye jarima, wale ambao wamefanya maovu. Kama dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, an hali an-nabiy alladhi darabahu qaumuhu, kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya nabii ambaye alipigwa na watu wake, hina daahum ila Allah, alipowalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta admauhu, walimpiga mpaka wakamtoa damu. Faja'ala yamsahu dama an wajhihi, akawa anafuta damu katika uso wake. Wayaqulu, na anasema, Allahumma ighfir liqaumi, ewe Allah na kuomba wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, hakika wao hawajui. Nani ambaye anaweza muamala kama huu? Watu wanakufanyia mabaya, wanakupiga, wanakutukana, wanakutoa damu, unafuta damu katika uso wako na unawaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, nakuomba wasamehe watu wangu, hakika wao hawajui.
Watu wakiwa na muamala kama huu na tabia kama hizi, itakuwa ni sababu ya kuwa kitu kimoja Waislamu, itakuwa ni sababu ya kuungana Waislamu. Lakini ikitokea mtu amefanya jambo baya na wenzake nao wakalipiza ubaya, kutakuwa na migogoro na vita na fitina zisizoisha za Waislamu, kama ambavyo tunashuhudia katika sehemu mbalimbali, katika misikiti mbalimbali, katika taasisi mbalimbali. Migogoro haiishi, fitina haziishi, magomvi hayaishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuta kila mmoja analipiza ubaya. Kwa utakuta kuna vita kubwa ambayo inaendelea baina ya Waislamu, na ikiendelea hiyo vita baina ya Waislamu, yale madhara ambayo tumeyaona ya ikhtilafu, ya kuchukiana, ya kuhamana, yote yanatokea na yote yanaonekana. Anasema al-musannif rahimahullahu ta'ala, hadha wallahi, hili jambo wallahi, tena naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadha wallahi alfakhru alkamil, hili jambo wallahi ndo fahari iliyokamilika, alladhi yabni li sahibihi fi dunya, ambayo inamjengea muhusika wake duniani, as-sanaa aljamil, sifa nzuri. Mwenye tabia kama hii ya kusamehe anakuwa na ufahari wa hali ya juu, ufahari ambao unamjengea sifa nzuri duniani, wa fil akhirah, na akhira, athawab aljazil, unamjengea thawabu kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wenye tabia kama hizi ndo wanakuwa maimamu, yuktada bihim, watu wanawaiga katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ameeleza al-musannif rahimahullahu ta'ala, manabii na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa na hii sifa. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia ni maimamu, watu wanawaiga katika kheri. Na hata maimamu aimatul Islam alkibar alidham, hata wale maimamu wa Kiislamu Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia walikuwa na sifa kama hizi, ndio maana wameacha sifa nzuri duniani mpaka leo hii wanatajwa kwa kheri, na akhera tunatarajia watapata ujira mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu shekhe ambaye tunasoma risala yake, Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wameeleza wanachuoni kwamba alikuwa na sifa nzuri, alikuwa na tabia nzuri kwa ujumla. Katika tabia nzuri ambazo alikuwa nazo rahimahullahu ta'ala ni hii tabia ambayo tunaisoma hapa ya kusamehe. Mpaka wanasema ya kwamba siku moja alikuwa anatembea njiani, akakutana na kijana anaendesha baiskeli. Yule kijana akawa amemgonga akamuumiza. Shekha akawa ameumia, lakini akawa amejikaza sana, hakumdhihirishia yule kijana kwamba ameumia mno. Akaishika baiskeli yake, akawa anamuuliza, mnaendesha vipi baiskeli? Akajaribisha kuendesha, alafu akawa ametoa hela mfukoni, akawa amempatia yule kijana, akawa amesamehe. Huyu kaondoka na yeye akaondoka, mambo yameisha. Ni nani ambaye anaweza tabia kama hizi? Tukiwa na tabia kama hizi za kusamehe, ni sababu ya kuondoa migogoro mbalimbali, Mizozo mbalimbali ambayo inatokea baina yetu. Kama shekhe angeng'ang'ania kama wanavyong'ang'ania baadhi ya watu, pengine ingeleta mvutano na mgogoro baina yake na familia yule kijana, lakini akawa amesamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo likawa limeisha, na hakumuonyesha yule kijana kwamba ameumia sana, pamoja na kwamba wanasema kwamba shekhe aliumia, lakini hakumuonyesha yule kijana, akawa amejikaza. Rahimahullahu ta'ala wa iyyakum. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana kitabu kizuri, ni risala ambayo ni mukhtasar, ameiandika, inaitwa Al-Umuru Al-Mu'ina, mambo ambayo yanasaidia ala sabri ala adha al-khalq, mambo ambayo yanasaidia kufanya subira na maudhi ya watu. Ametaja rahimahullahu ta'ala mambo 20 mtu akiwa nayo yatamsaidia kufanya subira na maudhi ambayo anakutana nayo na watu ambao anaishi nao na jamii ambayo anachanganyika nayo. Tunarudi katika maneno ya mwandishi rahimahullahu ta'ala, anasema hadha wallahi al-fakhru al-kamil, huwa wallahi ndo ufahari ambao umekamilika, alladhi yabni li sahibihi fi dunya, ambao unamjengea mhusika wake duniani athanaa aljamil, sifa nzuri, wa fil akhirah, na akhira athawab aljazil, thawabu kubwa. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu. Wala yajrimannakum, wala isiwasukume ninyi, shana'anu qaumin, chuki ya watu, an saddukum 'anil masjidil haram, kukuzuieni na msikiti al-haram, msikiti wa Makka, an ta'tadu, hili jambo lisije likawasukuma ninyi mkawa mnafanya uadui, mkawa mmeacha kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahuthu ala muqabalati almusii bilafwi, Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza kukabiliana na almusii, yule ambaye amefanya vibaya, bilafwi, kwa kumsamehe. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sabartum, na kama mtafanya subira mkawa mmesamehe, lahuwa khairun lisabirin, hiyo ni kheri kwa wale wenye kufanya subira. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, na kusamehe na mkisamehe hiyo ipo karibu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, na yule ambaye atasamehe wa aslaha, na akasuluhisha baina yake na ndugu zake ambao wamegombana nao, ambao wamepishana nao. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule ambaye atasamehe na akawa amefanya suluhu, akawa ametengeneza, fa ajruhu ala Allah, ujira wake uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msamehe ndugu yako ambaye amekukosea, fanya suluhu, utapata ujira wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala man sabara wa ghafara, wala man sabara wa ghafara, na kwa yule ambaye atasubiri, yani atasubiri maudhi ambayo anafanyiwa na mtu mwingine, wa ghafara, na akasamehe, inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo ambayo Ni mazuri, na hawezi kuwafikishwa katika haya mambo illa dhu hadhin adhim, isipokuwa yule ambaye ana fungu kubwa. Anasema al-musannif rahimahullah, fa idha wufiqa almuslimuna lihadhihi alhala, wakiwafikishwa Waislamu kwenye hii hali, hali ya kusamehe, jamaa Allahu shamlahum, Allah subhanahu wa ta'ala anakusanya jambo lao, wa allafa baina qulubihim, na anaunganisha baina ya nyoyo zao, wa hadahum subula salam, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaongoza njia za salama, njia nzuri. Wa akhrajahum, na anawatoa min dhulumati ljahl, kwenye kiza cha ujinga, wa dhulmi, na dhulma, wa dhalal, na upotevu, ila nuri lilm, anawapeleka kwenye nuru ya elimu, wal adli, na kufanya uadilifu, wal iman, na imani. Wayajibu alaihim, na ni wajibu kwa wao. Angalia haya maneno ni maneno ambayo ni adhim. Anasema rahimahullah, wayajibu alaihim, na ni wajibu kwao, idha ra'u sahiba hawa, wakimuona mtu mwenye matamanio, yuridu an yashuqa asa almuslimin, anataka kupasua safu ya Waislamu, wayufarriqa bainahu, na kufarakanisha baina yao, linaili gharadhi, kwa ajili ya kupata lengo, min aghradihi alfasida, katika malengo yake mabaya, an yaqma'uhu, huyu mtu anatakiwa wamkemee. Ay yaqma'uhu, wanatakiwa wamkemee. Ay yazjuruhu, wanatakiwa wamkemee mtu wa namna hii. Wayansahuhu, na vile vile wamnasihi. Wala yaltafitu liqaulihi, na wala wasije wakahangaika na kauli yake na maneno yake, wanatakiwa waachane naye kabisa. Akijitokeza mtu wa namna hii anataka kupasua safu ya Waislamu, kufarakanisha baina yao kwa ajili ya kupata lengo katika malengo yake mabovu, wanatakiwa Waislamu an yaqma'uhu, wanatakiwa wamkemee, wayansahuhu, na wamnasihi, wala yaltafitu liqaulihi, na wala wasije wakageukia na kuhangaika na kauli yake, waachana naye kabisa. Fa inna man hadha haluhu, hakika yule ambaye hii ndo hali yake, akbarul a'da, huyu anahesabika ni katika maadui wakubwa na wala sio katika watu wa kheri. Sasa kama ni katika maadui na sio katika watu wa kheri, anatakiwa akanywe na nasihiwe na watu wasihangaike na kauli yake, kwa sababu akiifuata kauli yake, wakiizingatia, itakuwa ni sababu ya kuwafarakanisha Waislamu, itakuwa ni sababu ya kuwagawa Waislamu. Sheikh anasema vile vile, wa an yahrisu ghayat alhirs, na wapupie pupa ya juu, yani Waislamu, ala satri aurati muslimin, katika kusitiri aibu za Waislamu. Katika mambo ambayo wanatakiwa wayapupia Waislamu ni kustiri aibu za Waislamu, wa adami tatabuiha, na kutokuzifuatilia, hususan hasa hasa ma yasduru min ruasai ddin, hasa hasa zile aibu na kasoro ambazo zinatokea min ruasai ddin, katika wale viongozi wa dini, wal ulama, na wasomi, wa talabati ilm, na wale wanafunzi, Alladhina lahumul haqqul akbar ala jami'i almuslimin, ambao wana haki kubwa kwa Waislamu wote. Bima qamu bihi, kwa yale ambao wameyafanya, min ilmi shar'i, katika elimu ya kisheria, wa taalimihi, na kuisomesha. Alladhina, ambao laulahum, lau isingekuwa wao, ma arafa nnasu amra dinihim, watu wasingefahamu jambo la dini yao, wa muamalatihim, na miamala yao, watu wasingefahamu miamala yao. Kwa hiyo katika mambo ambayo Waislamu wanatakiwa yakupie ni kustiri zile aibu na kasoro za Waislamu, Waislamu wote, hasa hasa wale ambao ni viongozi wa dini. Katika mambo muhimu ni kupupia katika kustiri zile aibu zao na zile kasoro zao. Wale ambao ni viongozi wa dini, wale ambao ni wasomi, wale wanafunzi ambao wana maarifa na dini yao, wanajitahidi kufanya da'wa, Waislamu wanatakiwa wajitahidi katika kustiri zile aibu zao na zile kasoro zao, kwa sababu isingekuwa wao, ma arafa nnasu amra dinihim, watu wasingefahamu jambo la dini yao, wa muamalatihim, na ile miamala yao watu wasingefahamu. Lakini kwa sababu yao watu wamefahamu dini yao, watu wamefahamu miamala yao, watu wamejua namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Falaulahum, laiti isingekuwa wao, falaulahum, lau isingekuwa wao, lam ya'rifu kaifa yusallun, wasingefahamu namna ya kuswali, wayuzakun, namna ya kutoa zaka, wayasumun, na namna ya kufunga, wayahujun, na kuhiji. Bal la ya'rifuna yabi'un wayashtarun, bali wasingefahamu namna ya kuuza na namna ya kununua. Bal laulahum, bali isingekuwa wao, lakana nnasu kalbahaim, watu wangekuwa kama wanyama. La yaarifuna maarufa, hawajui jambo zuri, wala yunkiruna munkara, na wala hawajui jambo ovu. Wala arafu halalan wala harama, na wala wasingefahamu halali na haramu. Faliwajibu ala almuslimina ihtiramuhum, jambo la wajibu kwa Waislamu ni kuwaheshimu hawa ambao wanasimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ambao wanajitahidi katika kuwasomesha watu, wanajitahidi katika da'wa. Faliwajibu ala almuslimina ihtiramuhum, jambo la wajibu kwa Waislamu ni kuwaheshimu hawa watu. Wakafu sharri anhum, na kuzuia shari kwa wao, kuacha kuwaudhi na kusema kwa ubaya. Waqamu man yuriduhum biadha, waqamu man yuriduhum biadha, na kumkemea yule ambaye yuriduhum biadha, anawataka kuwaudhi. Waqamu man yuriduhum biadha, na kumkemea man yuriduhum, yule ambaye anawataka wao, biadha, kuwaudhi. Kuna watu ambao utakuta anataka kuwaudhi wasomi, anataka kuwaudhi maduati, anataka kuwaudhi talabatul ilm ambao wanajitahidi katika da'wa, katika sunna, katika tauhid. Jambo la wajibu kwa Waislamu, kwa watu wa namna hii, ni kuwakanya na kuwazuia na kutokuafikiana nao katika hii tabia mbovu ambayo wamejipamba nayo. Kwa anasema al-musannif rahimahullah, faliwajibu ala almuslimina ihtiramuhum, jambo la wajibu kwa Waislamu ni kuwaheshimu, wakafu sharri anhum, na kuzuia shari kwa wao, wa qam'u man yuriduhum biadha, na kumzuia yule ambaye anawataka kwa maudhi, anataka kuwaudhi.
Wataghadhi mimma yasduru minhum, wataghadhi mimma yasduru minhum, na kuyafumbia macho mimma yasduru minhum, yale ambayo yanatokea kwa wao, bisitrihi, kwa kuyasitiri, wa adami nashrihi, na kutokuyasambaza, lianna nashrahu fasadun arid, kwa sababu kuyasambaza, lianna nashrahu, kwa sababu kuyasambaza yale ambayo yanatokea kwao katika mapungufu, katika kasoro, katika aibu, fasadun arid, kuna madhara makubwa, kuna madhara mapana. Katika madhara makubwa ambayo yanatokea ni nafasi ya hawa wasomi, ni nafasi ya hawa maduati kushuka kwenye jamii na kuonekana hawana maana. Wakionekana hawana maana katika jamii, watu hawatojifunza kwao tena dini yao, watu hawatojifunza elimu yao, na hili jambo litaleta madhara makubwa katika jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo katika mambo muhimu ni kusiri zile aibu na zile kasoro ambazo zinatokea kwao, kama ambavyo wewe mwenyewe ukiwa una kasoro, ukiwa una aibu, unapenda aibu yako watu wasijue na watu wasifahamu. Sasa kwa nini usiwapendelee walimu wako, viongozi wako wa dini, yale ambayo unapenda katika nafsi yako? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatakuwa na imani ambayo imekamilika mmoja wenu mpaka mpendelee ndugu yake yale ambayo anapenda katika nafsi yake. Wao wanapenda usitiriwe, zifahamike aibu zako, kasoro zako, na vile vile watakie wengine, hasa hasa wale walimu wako ambao wamekufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamekufundisha sunna, wamekufundisha tauhidi. Isingekuwa wao, ungekuwa labda ni katika makhawarij au katika mashia au katika masufi, ungekuwa katika watu wa ajabu ambao wako mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kupitia juhudi zao, kupitia da'wa yao, kupitia durusi zao, umeifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini usiwastiri yale ambayo yanatokea kwao katika kasoro na ukawafuata na ukawanasihi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tunaendelea, anasema al-musannif rahimahullah, wa'lam anna lilkhairi washarra alamatin yu'rafu biha al-'abdu, fahamu ya kwamba kheri na shari zina alama, yu'rafu biha al-'abdu, anajulikana nazo mtu. Kheri ina alama zake, mtu anajulikana nazo, na shari ina alama zake vile vile, mtu anajulikana nazo. Fa'alamatu sa'adati al-insan, alama ya kufanikiwa mtu, an tarahu qasidan lilkhairi likafati almuslimin. Fa'alamatu sa'adati al-insan, alama ya kufanikiwa mtu, an tarahu qasidan lilkhairi likafati almuslimin, alama ya kufanikiwa mtu, alama ya kuonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa kheri, an tarahu qasidan, ni kumuona na kusudia, lilkhairi, khairi, likafati almuslimin, kwa Waislamu wote, harisan ala hidayatihim, anakupia katika kuongoka kwao, wa nasihatihim, na kuwapa nasaha, bima yaqdiru alayhi, kwa yale ambayo anayaweza, Min anwa'i nushi, katika aina za nasaha. Akiona kuna uwezekano wa kumfuata mtu na kwenda kuzungumza naye, anamfuata. Akiona kuna uwezekano wa kumtumia ujumbe, anatumia ujumbe. Akiona kumfikia itakuwa ni vigumu, anatafuta mtu wa karibu ambaye anaweza akamfikishia haya ambayo yeye anayo, basi anamtuma, anaenda kumfikishia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapupia katika kuwanasihi watu, bima yaqdiru alaihi, kwa yale ambayo anayaweza, min anwa'i nushi, katika aina mbalimbali za nasaha. Mu'thiran lisatri auratihim, anapendelea kustiri aibu zao na kasoro zao, wa adami ishaatiha, na kutokuzisambaza. Qasidan bidhalika wajha Allah, anakusudia kwa hayo wajha Allah, uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, wad-dar al-akhirah, na anakusudia nyumba ya akhira, anakusudia kufanikiwa fi dunia wal akhirah. Hii ndo alama ya kheri. Na mtu akishakuwa hivi, huyu ni mtu wa kheri. Wa alamatu shaqawati al-abdi, na alama ya ubovu wa mtu, an tarahu yas'a baina an-nas bilghiba, ni kumuona an tarahu yas'a, ni kumuona yas'a, anakupia, baina an-nas bilghiba, baina ya watu kwa kusengenya. Hii ni alama ya ubovu wa mtu na ni alama ya shari yake. Wa alamatu shaqawati al-abdi, alama ya ubovu wa mtu na shari yake, an tarahu yas'a baina an-nas bilghiba, ni kumuona anatembea baina ya watu bilghiba, kwa kuwasengenya watu. Kila kikaa utakuta anazungumza kasoro za watu wengine. Ndio maana tulisoma katika risala ya al-Imam al-Ghazali rahimahullah ta'ala kwamba kuna moja katika wema waliopita anamwambia bwana mmoja, nimeona kwamba una shida. Dalili ya kuonyesha kwamba wewe una shida ni kila ukikaa unataja mapungufu ya watu, zile kasoro zao, unawasengenya watu. Hili linatosha kuonyesha kwamba wewe una shida na una kasoro. Ndio maana Al-Musannif rahimahullah ta'ala hapa anasema wa alamatu shaqawati al-abdi, na alama ya ubovu wa mtu, antarahu yas'a baina an-nasi bilghiba, ni kumuona anatembea baina ya watu bilghiba, kwa kuwasengenya watu, wanamima, na kuwafitinisha watu. Anachukua maneno huko anapeleka huko, anakusudia watu wagombane, kama wanavyofanya baadhi ya wanafunzi. Utakuta anachukua maneno kwa mwalimu huyu anapeleka kwa mwalimu huyu kwa ajili ya kuwagombanisha. Hiyo ni alama ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa shari, sio mtu wa kheri. Anasema wa alamatu shaqawati al-abdi an tarahu yas'a baina an-nasi bilghiba wan-namima, alama ya ubovu wa mtu ni kumuona anatembea baina ya watu bilghiba, kwa kusengenya, wanamima, na kufitinisha, wayatatabaa atharatihim, na anafuatilia atharatihim, yale mapungufu yao, yale makosa yao. Wayatatallaa ala auratihim, na anachungulia zile kasoro zao. Tena muda mwingine utakuta hajaona kasoro, Lakini anahangaika kuzitafuta zile kasoro na kukagua ili aweze kuziona na aweze kuzieneza na kuzisambaza. Hii ni alama ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa shari. Naam, anasema wa alamatu shaqawati al-abdi, na alama ya ubovu wa mtu, antarahu yas'a baina an-nasi bilghiba wan-namima, ni kumuona anatembea baina ya watu bilghiba, kwa kuwasengenya, wan-namima, na kuwafitinisha, wayatatabaa atharatihim, anafuatilia makosa yao, wayatatallaa ala auratihim, na anachunguza zile kasoro zao na aibu zao. Mpaka kuna baadhi ya watu utakuta hajaona kasoro kwa mwenzake, lakini anahangaika anatafuta. Utakuta hajaona kasoro kwa mwalimu, kwa dai, lakini anahangaika kutafuta kasoro. Hii ni alama ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa shari. Mpaka kuna baadhi ya watu akikaa katika majlisi za kielimu, katika vikao vya kielimu, hakai kwa ajili ya kunufaika na kusoma, anakaa kwa ajili ya kutafuta mapungufu na kasoro. Akishaondoka tu, hasubiri hata afike nyumbani kwake. Akishatoka tu msikitini, ametoa mguu tayari anaanza kueleza kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, huyu hafai. Hii ni alama ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa shari. Anasema al-musannif rahimahullah, fa idha sami'a bi shay'in sadara minhum, fa idha sami'a bi shay'in sadara minhum, akisikia kitu sadara minhum, kimetoka kwao, min almakruhi, katika mambo ya kuchukiza, ashaahu wa adhaahu, akisikia kitu ashaahu, anakisambaza, wa adhaahu, na anakitangaza. Kama alikuwa katika majlisi ya kielimu, labda ameona kasoro, akitoka anaanza kuisambaza na kuitangaza. Akikaa na watu anaanza kueleza, anaanza kuwafahamisha. Sheikh anasema bali rubbama, bali huenda nashara ma'ahu sharhan min ibtida'ihi, bali huenda nashara ma'ahu sharhan, huenda akasambaza pamoja na hicho kitu sharhan, sharhe min ibtida'ihi, ya kuzushwa. Bali inawezekana akasambaza ma'ahu, pamoja na hicho kitu ambacho amekiona ni kasoro, sharhan, bali muda mwingine utakuta anasambaza sharh, ufafanuzi, min ibtidaihi, wa kuzushwa na yeye. Anaanza kuambia watu, hivi mnafahamu alikuwa anakusudia nini? Alikuwa anakusudia kadha wa kadha wa kadha, anaongeza sharh ambayo inatoka katika nafsi yake. Fahadha alabdu, mtu wa namna hii, fahadha alabdu, mtu wa namna hii, bisharri almanazil, fahadha alabdu bisharri almanazil, mtu wa namna hii bisharri almanazil, ana daraja ambayo ni mbaya, inda Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maqitun indahu, ni mwenye kuchukiwa kwake, yani kwa Allah, muta'arridun limasakhitihi, amejiingiza limasakhitihi, katika kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yushiku an yafdahahu fi dunyahu qabla ukhra, yushiku an yafdahahu, Allah subhanahu wa ta'ala anakaribia kumfedhehesha, fi dunyahu qabla ukhra, katika dunia yake kabla ya akhira yake. In lam yatadarak nafsahu bitawbati nasuh, kama hatoidiriki nafsi yake, kama hatoiwahi nafsi yake, bitawbati nasuh, kwa tauba ya kikweli kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa tabdili sayiati bilhasanat, na kubadilisha mabaya kwa kufanya mazuri. Anasema al-musannif rahimahullah, fahaqiqun biman linafsihi indahu qima, fahaqiqun biman linafsihi indahu qima, ni haki kwa yule ambaye nafsi yake kwake yeye ina thamani, ina qima, ina thamani, an yarbaa biha an hadhihi alkhaslati aldhamima, aitakase nafsi yake an hadhihi alkhaslati aldhamima, na hii tabia mbovu. Kwa yule ambaye anaiheshimu nafsi yake, anaitakia kheri nafsi yake, anatakiwa itakase nafsi yake na hii tabia mbovu ya kufuatilia aibu za watu na kasoro za watu, hasa wale walinganizi na wasomi na mashekhe ambao wanalingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataamala maana qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na azingatie maana ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemstiri muislam satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala anamstiri duniani na akhera. Azingatie hii kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, awastiri ndugu zake Waislamu. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemstiri muislam Allah anamstiri duniani na akhera. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ya ma'shara man amana bilisanihi, ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi ambao mmeamini. Ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi makundi ya watu ambao mtu ameamini bilisanihi, kwa ulimi wake, walam yadkhul al-imanu qalbahu, na imani haijaingia moyo wake. La tu'dhu almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msije mkawauzi Waislamu, msiwauzi Waislamu. Wala tattaba'u auratihim, na wala msifuatilie zile aibu zao, kasoro zao. Fa innahu man yattabi' aurata akhihi, fa innahu man yattabi' aurata akhihi, hakika yule ambaye anafuatilia aibu ya mwenzake, yule ambaye anafuatilia aibu ya ndugu yake Muislamu, yattabi' Allahu auratahu, Allah subhanahu wa ta'ala atafuatilia aibu yake. Waman yattabi' Allahu auratahu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atafuatilia aibu yake, kasoro yake, yafdahuhu, Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha, walau fi jawfi baitihi, walau nyumbani kwake. Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha walau nyumbani kwake. Hadha alwa'id shadid, haya ni maonyo makali fi umumi almuslimin, kwa Waislamu wote. Ukifuatilia aibu ya mwenzako, kasoro ya mwenzako, Allah subhanahu wa ta'ala anafuatilia kasoro zako na anakuja kukufedhehesha. Allah subhanahu wa ta'ala ataandaa mtu ambaye atakuja kufuatilia kasoro zako, atakuja kuzieneza na kuzisambaza vile vile. Aljazau min jinsi al-amal, unalipwa namna ulivyofanya wewe. Mwenye kusamehe Allah anamsamehe, mwenye kufuatilia aibu za watu na kasoro za watu anapenda kuzianika, tena muda mwingine anaongeza maneno kutoka kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anamfuatilia. Allah akimfuatilia anakuja kumfedhehesha walau nyumbani kwake. Hapa wanazungumzia Waislamu wote kwa ujumla. Anasema al-musannif rahimahullah, wa amma al-ulama, ama wasomi, wasalihuna, na watu wema, falwuquu bihim aqbahu wa aqbahu, Kuingia kwao kwa kutaja aibu zao, kasoro zao, akbahu wa akbahu, ni kubaya, ni kubaya. Wa huwa alamatu, na hiyo ni alama, ala muadati llahi wa muharabatihi, hiyo ni alama ya kumfanyia uadui Allah na kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala qala ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, man aada li waliyan, atakayemfanyia uadui wali wangu, faqad adhantuhu bilharbi, basi huyu nimemtangazia vita. Waqad qala ba'du salaf, baadhi ya wema waliopita wamesema, in lam yakunu alulama awliya Allah, kama hawatokuwa wasomi, kama hawatokuwa maulama awliya Allah, ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, fala adri man hum awliyauhu, sijui ni akina nani mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo insha Allah ta'ala tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika darasa ya kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in.